Samahani kaka, naomba uniloge.
Nikuloge? Wewe mwendawazimu, nikuloge vipi?
Mimi nataka tu uniloge kidogo.
Nenda kwa waganga au wachawi wakakuloga, mimi sinaweza kukuloga wewe mwewe nini?
Kaka niloge.
Akuloge nani toka hapa?
Naomba uniroge, naomba uniroge, naomba uniroge, kwani mapenzi matamu. Naomba uniroge, naomba uniroge, naomba,
Wewe, kwa ndio nikuloge maana nikuloge hivi?
Eh, ndiyo.
Kweli? Mimi mchawi wewe tena nikakuloge vizuri.
kwani mapenzi matamu. Naomba uniroge, naomba uniroge, naomba uniroge.
Yaani na wewe mjomba, yaani kila siku tunakula tu haya mamuchicha, kila siku ya Mungu. Haya mamboga ya mbuzi, tubadilishe po basi tule pata kanyama hivi. Eh?
Laiti ungejua ni jinsi gani ambavyo mimi napitia wakati mgumu kuweza kuleta chakula pa mezani. Hayo unayoita majani ungekuwa unaona kama maini. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu mimi kwa muda mfupi tu, usikie ile machungu kiasi gani na maumivu kiasi gani ambayo nayapata mimi. Usingezungumza huu ujinga.
Omujomba misisiki wala sioni. Angalia, angalia. Mimi sijawahi kuona mtu mwongo mwongo kama wewe kwenye hii dunia. Yaani wewe umesema, oh, eti jaribu kuvaa viatu vyangu utasikia maumivu. Angalia, nimevaa. Kwanza maviatu yenyewe makubwa yananipolepole.
Yaani wewe mtoto, yaani
Jesus, you love me too much.
Kuna binti tunamuulizia anaitwa Ebitoke.
sasa nyie Ebitoke wa nini?
Tulizungumza naye kuhusu biashara ya kiwanja, alisema anauza kiwanja.
Nyinyi mmekosea, sio Ebitoke huyu anayetaka kuuza kiwanja, hapa kuna Ebitoke mwingine huko.
Ebitoke alikuwa anasema anauza kiwanja milioni 10, tukapunguzia na wewe hadi milioni 1.
Na pesa yake tunayo milioni 1 ipo, tunampa, hatuendi kwa mjumbe.
Tunamaliza.
Huyu Ebitoke kiwanja akipata. Wewe Ebitoke! Ebitoke!
Mjomba!
Em, njoo hapa.
Mjomba. Eh, dalali. Umekuja?
Wewe Ebitoke, yaani wewe unataka kuuza kiwanja changu mimi unitie pressure, si ndio?
Eh? Mimi na kiwanja changu.
Wewe Ebitoke, kiwanja umekipata wapi?
Subiria mjomba. Mimi nacho changu.
Bosi, nafikiri ni kitakuwa hichi kiwanja.
Kizuri, kizuri, nimekipenda.
Tara! Hichi hapa. Au mkioni vizuri. Ngoja niwasogezee. Hichi hapa. Uzuri wa kiwanja changu ni kifupi halafu kinene. Halafu pia kina rangi mbili, eh? Wewe kama una mke wako anatumia hii nyeusi nyeusi. Anapaka hivi hivi.
Ndugu yangu umenitoa kokote umenileta hapa. Kiwanja chenyewe ndio hiki. Ah, mtu mwenyewe kumbe chizi. Tuondokeni bwana.
Tayari.
Unaniaibisha.
Nina matatizo jamani.
We dada, vipi unapita unapiga mayowe, una msiba?
Yo. Hamuna. Tasipata wewe mkaka.
Ndio nini?
Wameniwaki.
Toba, wamekubaka?
Hamuna, yani wamechukua kei yangu wakaniwekea emu.
We dada, kwa hiyo hapo hauna K.
Mimi sina kei, nina emu. Angalia, jana usiku nilivyoangalia ilikuwepo 999 k, lakini leo asubuhi nimeamka nikaangalia nikakuta moja na emu. Nilikuwa naenda kwa fundi anitatulie tatizo.
Ah, hili sio tatizo la kwa fundi. Wewe hujatembea na mume wa mtu kweli?
Eh? Nimetembea naye lakini hatujafanya mapenzi.
Ah, basi ndio tatizo, amekuloga.
Yo mawe, sasa
Cha kukusaidia hapa. Sawa? Nipe password za akaunti yako wewe.
Password. Haya.
Umeona? Okay, sawa. Wewe subiri hapa hapa.
Haya sawa.
Asante. Unafikiri kila mwizi wa akaunti amesomea IT?
Umesema ndio unaniitia?
Eh, nakuitia.
Haya.
Mimi ndio mwanaume. Nikisema mwanaume, mwanaume kichwa cha
Wewe mama!
Katini!
Yo! Mjomba, mjomba nisaidie.
Tulia.
Nikusaidie nini wewe basi?
Oya, mikausho mikali, unasikia?
Yesu
Sawa.
Oya,
Haipingwi.
Sawa.
tusikilizeni vizuri unajua.
Ndio.
Haya, kati yenu nani mwanaume hapa?
Ha?
Kati yenu ni nani mwanaume?
Oya, chapu kwa haraka.
Ni huyu mjomba.
Wewe, kati yenu ni nani mwanaume?
Huyu hapa huyu.
Ni mjomba ndio mwana.
We mjomba, siwaambie ukweli tu.
Oya, mnaelewa lakini?
Yeye ndio mwanaume.
Nani mwanaume?
Wewe siwaambie ukweli na wewe naye.
Mmeingia wenyewe chakala masela leo.
Ndio.
Mimi mwanaume? Hivi nyewe kaka muone hata aibu mimi mnavyoniona mimi, mnafikiri mimi ni mwanaume? Hebu niangalie vizuri. Unaniangalia kwa wasiwasi eh? Eti mjomba mimi mwanaume? Hem, niangalie vizuri eh? Shu limewashuka babu eh? Oh.
Mwanangu sio poa.